Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu.
Yesu, umebeba hatima yangu, wewe peke yako msemaji wangu wa mwisho. Japojipanga, jeshi kupigana na mimi, wala siogopi, maana wewe pamoja nami. Bwana wangu Yesu, Bwana wangu Yesu, umebeba hatima yangu, wewe peke yako msemaji wangu wa mwisho. Japojipanga, japojipanga, jeshi kupigana na mimi, wala siogopi, maana wewe pamoja. Nipitapo katika bonde la mauti, wala meza machoni pa watesi wangu. Wema wako Mungu pamoja na fadhili zako zitanifuata siku zote ninazoishi. Hata nipitapo katika bonde la mauti, na meza wala meza machoni pa watesi wangu. Wema wako Mungu, wema wako Mungu pamoja na fadhili zako zitanifuata siku zote ninazoishi. Wache watu waseme Mungu
Vigelegele. Kwa Yesu iko raha ya ajabu. Kuna muiye.
Endapo tutatekeleza haya kwa uaminifu na tukaamua kwa upande wa Daudi, yafuatayo yatatufuata. Yafuatayo yatakuwa matokeo ya uamuzi wetu wa kumwekea Mungu akiba na kuitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mungu pale Kasera.
Wale wanaokubaliana na mimi waseme amina. Haleluya. Kuna baraka na kuna kumbukumbu mbele za Mungu katika swala la kutoa. Swala la kutoa. Soma Biblia. Tuna ujumbe sisi pale kanisani wa mwaka. Hezekia akamkumbusha Mungu, sasa kumbuka vile nilivyofanya. Mwanamke mmoja anaitwa Dorcas alikufa, wajane wakaja wakamwambia Petro, angalia vitu alivyokuwa anafanya. Kukawa na kumbukumbu, yule mwanamke akafufuliwa. Mpagani Kornelio alikuwa hana mpango mwingine, hajajua Bwana huyu tunayemwamini, lakini alikuwa anafanya ibada na kutoa sadaka. Ikabidi malaika atumwe mbinguni, akaambiwa, ndugu Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni, imekuwa ukumbusho kwako. Kwa sababu hiyo nimetumwa kwako utengeneze mambo yako kupitia mtu fulani, na mambo yakafanyika. Sadaka yoyote unayotoa inakuwa kumbukumbu machoni pa Bwana. Ukitoa kwa Mungu hujapoteza. Haleluya. Nasema haleluya.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu.